Naenda kunena na mioyo za watu wako Jehova. Mwana Mungu, umelitakasa na umelibariki asubuhi ya leo. Baba yetu, nitumie tu kama chombo mfalme mbele zako. Bwana majeshi, nisije nikanena yangu, bali nikanene ambaye anatoka katika kinywa chako. Bwana, nitasema tu ni asante mfalme, pokea yote kwa maana unastahili. Na ni kwa jina la Yesu ninaomba na hata ninaamini.
Amen.
Asante. Tufungue Mathayo. Ujumbe ni kukataza na kuruhusu. Sisi waliotusaliwa mara ya pili, kuna kile ambacho kinasababisha tunakataa na tunaruhusu. Ni imani ambayo tuko nayo. Tusomee 18 mpaka 20.
Amin nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani kuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Aha. Ndio. Amina.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Amen.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Amina.
Kusameheana.
Amen. Haleluya. Sisi hapa tuko zaidi ya watatu. Asubuhi ya leo kanisa la Bwana siliko zaidi ya watatu.
Yes.
Na chochote kile ambacho tutafunga hapa, Biblia inasema kwamba mpaka mbinguni kimefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali popote wawili watatu watakusanyika, wataungana, watakuwa connected na Mungu na walitaje jina la Yesu hapo. Unajua kuna terms and conditions hapo. Hata si mmesikia? Kama si kukusanyika tu. Wanasema wawili mnaweza kaa na pengine hamlitaji jina la Yesu, Yesu hayuko na nyinyi. Hata Roho wa Mungu pengine hatembei na nyinyi. Biblia inasema kwamba kama jina la Bwana litatajwa hapo, ako pamoja na nyinyi. Na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba vizuri sana, na waambieni ukweli, ukweli vile ulivyo, ukweli wa mambo. Mara mingi huwa tunaanza, ukiona mtu unamwambia story na akuelewi na akusikii, unamwambia mimi nakwambia tu ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na tena asipo kuelewa vizuri tena unaongeza ukweli wa mambo. Mimi nakuelezea ukweli. So unaona huwa hatukosei sana. Hata Mungu mwenyewe ananena, Biblia inasema kwamba nawaambieni ukweli. Halo. Nawaambieni ukweli kwamba mtakachofunga duniani kitafungwa mbinguni, na mtakachofungua duniani kitafunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haya maandiko ni ya sisi, ni kuhusu maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho tunaenda kwa Mungu, kile ambacho wakati wowote unaomba katika nyumba yako, ambacho kimeunganishwa na Roho wa Mungu, ambacho kiko connected na Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba kama utasimama kwa imani na ukifunge ukatae kabisa, uambie Mungu, maisha haya mimi sitaki, kama yale maisha ambayo baba yetu alituambia hapa jana. Yaani unafanya mazuri lakini kuna yule ambaye hatambui. Unajaribu viwezavyo, hata kwenu mahali umesaliwa, unajaribu kusaidia lakini bado wanaona tu ni zero. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mahali ambapo unaweza fanya mazuri lakini bado watakupaka matope. Lakini imani yako iwe ya kutosha, uambie Mungu, Sifanyi waniangalie na sifanyi wanione. Bwana Yesu asifiwe. Nafanya kadri vile ulinibariki. Haleluya. Maisha yetu, Biblia inasema kwamba yale ambayo tutafungua hapa duniani, hizi zile baraka ambazo tutafungua, ambazo tunalilia Mungu atubariki, hata mbinguni imefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuwe na imani kama ya watoto. Tuwe na imani kubwa kama ya watoto. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mtoto ukimkosea anakuambianga nitaambia dadi. Halo. Anajua hakuna yule ambaye ako na nguvu kushinda sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo imani ilimpea, hata umdanganye aje hautamtoa. Anasema tu mimi nitaambia babangu. Anajua kwa babake kuna kila kitu. Babake ako na nguvu ya kutosha, huwezi mshinda na atakupiga. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Imani yetu tukiibeba iwe kama ya mtoto, na kuambia hakuna kile ambacho tutapokea. Tutapokea kile ambacho tunataka kwa Mungu. Na tutafungua kile ambacho kimefunguliwa hapa, hata Mungu atatufungulia mbinguni. Bora tujue uwezo na nguvu zetu ziko juu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchezo mwingine kitambo shuleni. Hata nyinyi mmewahi uona huo mchezo. Na pengine mlikosa kujua ni nini inafanya watoto wanacheza. Na hata watu wakubwa, wasichana wakubwa nilikuwa wanacheza. Nilikuwa naona wakicheza. Hata si vijana kama sisi wanaume, wasichana wakubwa class 8 ndio wanacheza. Mmoja anasimama simama hapa, mmoja hapa. Ilikuwanga huku na huku, na mmoja ako katikati na mwingine nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anatupwanga na wa nyuma anachukua na anarudisha. Halo. Nani amewahi kutana na mchezo kama huu? Nani amewahi cheza? Yani nyinyi hamjui wa nyuma kazi yake ni nini? Huyu mwenye ametupwa anajua hawezi anguka. Kuna kinga, kuna security ya kutosha. Hata atupwe staili gani. Bwana Yesu asifiwe. Anajua nguvu zake zimemzingira. Nguvu ziko nyuma. Hata akitupwa aje, anatupanga na anarudishwa. Na anatupwa na anarudishwa.
Hata kama amefunga macho.
Aonangi, anakuwa amefunga. Halo, mchungaji. Anafunga macho tu, ameenda kabisa, lakini anatupwa. Haleluya. Hiyo kuna message ilikuwa hapo lakini hatukuwa tunajua. Kuna message ambayo ilikuwa kwa huo mchezo. Unafika unaangalia unasema sasa wajinga nini wanacheza? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini wamekosa network? Sasa hii ni mchezo gani? Haleluya. Wacha tuwe kama hao watoto. Wako na imani ya kutosha. Huyu mwenye anatupwa ajue hata kama kuna mashindano nyuma, lakini anafahamu kuna nguvu tofauti nyuma yake. Haiwezi ruhusu anguke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Supika hata makofi, nimemkumbusha huyo. Halo, tuelewane tu, kuna yule ambaye alikuwa amejua maana ya huo mchezo. Eh? Sema tu ukweli.
Kuna wimbo imeimba, ni sore, ni sore.
Bas. Kuna tu yule ambaye alikuwa amefahamu maana ya huo mchezo. Ndiye anakumbuka kwamba yule ambaye ako nyuma yake ni mkubwa sana kushinda hata wenye wanamtupa. Hata wakutupe wangapi, hata wakuite majina, wakupachike staili gani, hata wakufananishe na nani, bado utasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado utasimama. Haleluya. Wamekumbuka mchezo, najua vile wamefurahi. Walikuwa na Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji. Karibu sana.
Asante. Wonderful. Yes. This is so powerful. Because the world must hear this.
Maana dunia lazima ijue hili.
Thank you for bringing up a wonderful scripture.
Asante kwa kutuletea ujumbe mzuri.
This is so great.
Hii ni ya nguvu.
Na ile mchezo tulicheza kabisa hiyo.
Na wanasema utamu ya hiyo mchezo unafunga macho. Lakini sasa yule wa kukushika akihepa kidogo na wewe umefunga macho.
Imani inakuonyesha huwezi toroka.
Okay, ukiwa umefunga macho bado unaona. Sasa akiwa ametoka huwezi enda. The book of Matthew 18:18.
Kitabu ya Mathayo 18:18.
The Bible says what?
Amin nawaambieni,
Verily I say unto you,
yoyote mtakayofunga duniani
whatsoever shall bind on this earth shall be bound even in heaven.
yatafungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani
And whatsoever you shall loose on earth shall be loosed even in heaven.
yatafunguliwa mbinguni. Tena nawaambieni,
Wait. I'm saying this, brethren.
anasema hili wapendwa,
It does not matter how you look like this morning.
haijalishi jinsi ambavyo unafanana asubuhi ya leo,
It does not matter what you know and what you don't know.
haijalishi kile unachokijua au usichokijua.
You have great powers that the Lord Jesus has deposited in your life.
Una nguvu kuu ambazo Mungu ameweka katika akili zako.
You can do great things, my brother.
Unaweza fanya mambo makubwa ndugu yangu.
Don't you ever despise yourself even a single day.
Usijidharau hata siku moja,
And don't allow people to despise you.
na usiruhusu watu wakudunishe, maana una nguvu kuu.
Because you have great powers. You can bound things on this earth
Unaweza funga vitu duniani
and they can be bound even in heaven.
na ikaweza kufungwa mbinguni pia.
You have power to loose things on this earth.
Una nguvu za kufungua vitu duniani
And so the very things can also be loosed even in heaven.
na vitu hivyo vinaweza kufunguliwa kule mbinguni.
If you can bound things here on earth and they can be bound in heaven,
Kama unaweza funga vitu duniani na vikafungwa mbinguni, wewe ni mtu wa kawaida?
are you a normal person? You are so great.
Wewe ni mkuu, wewe ni mzuri.
You are wonderful. And that is why the Bible says, you are wonderfully and fearfully made.
Na ndio maana Biblia inasema umeumbwa kwa umbo ambao unapendeza.
There is no one who in this world that can do the things you do.
Hakuna yeyote yule katika dunia anaweza fanya vitu ambavyo unavifanya.
However he tries in all ways,
Jinsi gani anavyoweza kujaribu,
he cannot do the things you can do today.
hawezi fanya vitu ambavyo unaweza fanya leo.
You are a peculiar person,
Wewe ni mtu wa kipekee, mtu wa utofauti.
a person of a difference. God has designed you in a different way.
Mungu amekuumba kwa njia tofauti
And he has empowered you to do things that no one else can ever do on this earth.
na amekutia nguvu ambavyo unaweza fanya vitu ambavyo mtu mwingine yote hawezi fanya kwa dunia.
People will just do duplicates and the photocopies.
Watu watafanya tu vitu vya kuiga,
But you are the only one who can do the original things.
lakini ni wewe peke yako unaweza fanya vitu ambavyo vinastahili.
Don't you ever despise yourself.
Usiwahi jidunisha,
Because God has deposited great power in you.
maana Mungu ameweka nguvu katika maisha yako.
You have great potential in you.
Una nguvu katika ndani mwako.
The only problem you have, you have not purposed to practice this potential in you.
Shida ulio nayo, haujakusudia kuja kufanyia kazi nguvu hizi, na ndio maana uko jinsi ulivyo, na ndio maana haubadiliki,
That is why you are the same. That's why you are not changing. That's why you are not being elevated to the next level.
na ndio maana hauinuliwi katika kiwango kingine.
I want you to know today that you have power, that God has deposited in you great powers.
Nataka ujue leo kwamba una nguvu, ile nguvu ambayo Mungu ameweka ndani mwako.
You can bound things on this earth and they can be bound even in heaven.
Unaweza funga vitu duniani vikaweza kufungwa mbinguni.
You can loose things on this earth and they can be loosed even in heaven.
Unaweza fungua vitu duniani vikaweza kufunguliwa kule mbinguni.
You are not a common person.
Wewe sio mtu wa kawaida.
Refuse to be despised by men and women of this world because you have great powers and God has deposited such powers in you.
Kataa kurudishwa chini na watu wa ulimwengu huu, maana una nguvu kuu na Mungu ameweka nguvu hizi ndani mwako.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And this is a very common example I normally use.
Na hii ni mfano wa kawaida ambao anapenda kuutumia, na maana umekuja, mruhusu atumie tena.
And because it has come again, allow me use it once more. A very common example that will help us to understand ourselves better. Are we together, great people?
Vizuri. Sisi
One time I asked a very simple question.
wakati mmoja aliuliza swali rahisi,
A mosquito. How many of us know a mosquito?
ni wangapi wanajua mbu?
Na tukauliza mosquito ako na kilo ngapi? Na hata nimesikia hapo tayari mtu anasema hana. Mosquito ako na kilo mingi sana, ako na karibu kilo 100.
Mosquito moja.
Mosquito moja. Mosquito moja, hata ukakusanya mosquito 1000 ukaweka kwa kilo inaanguka. Inaanguka.
No.
Lakini mosquito ameua watu ngapi?
Wengi. Mpaka mfalme. Ai.
Pigia Judy makofi mazuri sana. Mpaka ameua hata mfalme.
Mfalme Nimrod.
Alikuwa anaitwa mfalme nani? Nimrod. A small mosquito.
Na leo naleta video tena, nitaanza na hiyo kwa sababu umekumbusha tena. Ninaanza na hiyo kabla tuendeleze video yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
A mosquito is something very small.
Mbu ni kitu kidogo sana, kadogo sana,
Very small. Very small.
kidogo sana,
Something that you can even despise.
kitu ambacho unaweza hata dharau,
Lakini ameangusha watu wazito wakubwa sana. And the millions of people have died
na mamilioni ya watu wamekufa
because of this very, very small insect.
sababu ya huyu mdudu mdogo, mdogo sana, lakini ana nguvu.
It's very small, but very powerful. If a small mosquito, a small insect,
Kama mbu mdogo
can have great powers of killing millions of people,
inaweza kuwa na nguvu ya kuua watu mamilioni,
what about you?
mbona si wewe?
You have great powers to heal people and to set people free.
Una nguvu kuu kuponya watu na kuwaachilia huru.
Because Jesus is saying, whatsoever you shall bind on this earth,
Maana Yesu anasema chochote ambacho utafunga duniani kitafungwa hata kule mbinguni.
it shall be bound even in heaven. And that is why I normally counsel my great people.
Na ndio maana kila wakati anatushauri watu,
Because you are a great person,
maana wewe ni mtu mkuu,
avoid speaking things anyhowly.
zuia kuongea vitu kiovyo ovyo,
Because you are the person killing yourself.
maana wewe ndiye mtu unayejiua,
You are the person bewitching your life.
maana wewe ndiye
And you are the person destroying your family.
unayeharibu familia yako.
You are coming at home.
Unakuja nyumbani unawaangalia watoto wako,
Look at your children. Watoto wangu wanakaaje? You look at your husband.
unamwangalia mume wako.
Ona huyu mlevi. So, you are sambazing those spirits into these people.
Unasambaza hiyo roho katika watu hawa.
What? So don't destroy your family.
Usiharibu familia yako.
Don't destroy your wife.
Usiharibu mke wako.
Don't destroy your husband.
Usiharibu mume wako.
When you come at home,
Unapokuja nyumbani,
zungumza mambo mazuri yanayoleta baraka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jana niliangusha kakitu kadogo hapo kwa hall ya family. Mlisoma? Si unaona sasa? Si unaona sasa hawa watu wangu hapa? Si unaona sasa? Nyinyi you people hii. Wakati mwingine somanga hivi vitu. Siangushangi tu hapa ya kutafuta pesa. Bwana asifiwe sana. Unajua mmoja anaweza zoea pastor akiweka hapa ni pesa. Sasa hata ingine inaingia nzuri ya kukubariki huwezi soma sababu unaona ni pesa. Mwambie jirani shauri yako. Bwana asifiwe sana. Verily, verily, I say unto you,
nawaambieni,
whatsoever you shall bind on this earth,
chochote utakachofunga duniani,
anything that you will bind on this earth
kitu chochote utakachofunga duniani
shall be bound in heaven.
kitafungwa hata mbinguni.
Now, what is this that is disturbing your life?
Hii ni nini kinachosumbua maisha yako?
What is destroying your life today?
Nini kinachoharibu maisha yako leo?
You've been given power.
Umepewa nguvu.
Bind such a thing.
Funga vitu kama hizo.
Why should such a things destroy you when you have great powers?
Mbona vitu kama hivi vikuharibu na unacho na
The only problem is that you don't believe yourself.
Shida ulio nayo ni kwamba haujiamini.
You despise yourself.
Unajidharau.
So when you despise yourself, what do you expect people to do?
Unapojidharau, unatarajia watu wafanye nini?
Because you are despising yourself.
Maana unajidharau.
You don't value yourself.
Haujidhamini.
You feel you are useless.
Unajiona kwamba wewe ni bure.
You feel you cannot do anything.
Unajiona huwezi fanya kitu.
What do you expect people and even the devil to do?
Unatarajia watu wafanye nini hata shetani afanye?
Verily, verily, I say unto you,
Hakika nawaambieni kweli,
whatsoever you shall bind on this earth shall be bound even in heaven.
chochote utakachofunga duniani kitafungwa hata mbinguni.
That is the great power that the Lord Jesus has deposited in you.
Hiyo ni nguvu kuu ambayo Mungu ameweka ndani mwako.
My brother, my sister, our time has come.
Ndugu yangu, dadangu, wakati umefika.
We need to exercise these powers.
Unastahili kuifanyia kazi nguvu hii.
And once you begin exercising these powers, this is where you will discover the great potential that is in you.
Unapoanza kuifanyia kazi nguvu hii, hapo ndipo utakapoweza kujua nguvu zilizo ndani mwako.
You will never know that you have the power of healing unless you begin laying your hands on people and declaring healing.
Hautajua kwamba una nguvu za kuponya itatarajia ukaweze kuweka mkono kwa watu.
Na ukaweze kutangaza uponyaji na wakapona.
Some of us here, some of us here are even wasting the resources of God.
Baadhi yetu hapa, baadhi yetu hapa wanamaliza hata
They are wasting the potential that God has given them because of the spirit of fear.
wanamaliza zile nguvu ambazo Mungu amewapa kwa sababu ya uoga.
They think they cannot make it.
Wanafikiria kwamba hawawezi, na una nguvu kuu.
Yet you have great powers. I challenge you to begin it today.
Na washauri mkaanze leo.
You'll never know if you can preach better
Huwezi jua kama unaweza hubiri vizuri
mpaka utakaposimama na uchukue mic na uanze kulipua. Bwana asifiwe sana. Verse number 19.
Mstari wa 18.
Now this one is the power of unity.
Hii nayo sasa ni nguvu ya umoja.
The power of unity.
Nguvu ya umoja.
Remember, in verse number 19,
Kumbuka mstari wa 19, mstari wa 18,
verse number 18, this is the power deposited in you.
ni nguvu ambazo zimewekwa ndani mwako.
This is what you can do alone because of the great powers that you have.
Hii ndiyo unaweza fanya ukiwa peke yako kwa zile nguvu ulizo nazo.
So verse number 18 is specifically to me and you.
18 ni
This is powerful.
Hii ni ya nguvu.
Kumbe wewe uko na nguvu ya ajabu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza funga hata mapepo. Unajua unaweza funga hata wezi. Unajua hivi?
Hata marafiki wabaya.
Hata marafiki wabaya.
Funga wase.
Funga hao kabisa. One of the secrets mimi hufanya hata nikienda kazini mwangu. Nikifika hapo asubuhi natangaza, yule aliye na nia mbaya nimefunga kabisa asikanyage hapa. That's so powerful. Na unakuta umefanya tu kazi mzuri mpaka jioni hakuna confusion. Sasa wewe unaenda tu hapo fua. Na demons wanakuja mpaka wezi wanaiba hata vitu zako wanaenda nazo. Fua, na una nguvu ya kufunga hapo. Bwana asifiwe sana. Una nguvu ya ajabu. Una nguvu. Niwaeleza story ya kule kwetu Bungoma. Jamaa huyu anamwamini Mungu sana. Na ana run a small supermarket pale. So majambazi na wakumbavu wala hawataki kufanya kazi yao, wanangojea ile vitu iko tayari. Sasa wameenda wamepiga hesabu usiku. Sasa nasema tunakuja kubomoa hii, tubebe hii vitu tuende nayo. And the person is devoted to God.
Na mtu huyu amejiachilia kwa Mungu.
Very devoted to God.
Ni mtu anamtumainia Mungu.
Committed to the things of God.
Amejiachilia kwa kazi za Mungu.
Na amefunika hiyo kazi kwa damu ya Yesu. Na amefunga mapepo yote na majambazi na wezi. So hao watu wamekuja wamespice. Basi wanasema jioni tutakuja. Kesho. Wakikuja hiyo usiku saa 6 wabomoe. Ile supermarket walikuwa wanaona hapo hawaioni. Wanaona ghorofa ingine refu imeenda juu. Sema ah, tumepotea ama namna gani? Wanaangalia, si ilikuwa hapa. Ah, na hiyo imeenda wapi? Hawaoni hata mlango, wanaona ghorofa iko juu kabisa. Sema ni kama tumepotea, na walikuwa wameonja kidogo, sema tulilewa tukasahau, sio hapa. Wakaenda wakalala. Asubuhi mapema wakarudi kuja kuchunguza. Wakifika hapo ile ghorofa walikuwa wanaona hakuna. Wanaona hiyo supermarket mwenye jamaa ako hapa anauza. Ai, si tulikuja hapa hii. Si tulikuwa tunapita hii barabara hii. Na hii ilikuwa imeenda, hii ghorofa hii ilikuwa hapa imeenda wapi? Wakasemezana wakasema leo hatutakunywa. Tunataka tukuje tukiwa sober, sababu hii kukunywa inatuchanganya. Tukuje tukiwa sober. So they went. Hata jioni wakakuja wakachungulia kidogo wakaona ndio hii na yuko. So they left. Usiku saa 8 wamerudi. Wakifika hapo hiyo supermarket hakuna, wanaona hiyo ghorofa kubwa iko hapo imesimama hapo. Bwana asifiwe sana. Wakifika hapo wanaona hiyo ghorofa refu kabisa. Ai, hii mambo gani hii? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama wewe ndiye mwizi shupavu, hapo wataweza iba tena.
Huwezi rudi hapo, watakupata.
Sasa ile asubuhi iliyofuatia wakakuja wakaingia kwa supermarket. Habari yako? Mzuri sana. Kwani wewe unaabudu Mungu gani? Huyo Mungu wako huyo tunamtaka. Hata sisi, imagine waliokoka wakaacha wizi kwa sababu ya yale wameona. Sababu wamejaribu waibe wameshindwa, wakajua huyu ile nguvu ako nayo hatuwezi, lazima tutafute hiyo.
Walikutana na Yesu wakaokoka, wakaacha ujambazi na wizi. Uko na nguvu ya ajabu. Secure your family by the blood of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
It will work.
Itafanyika.
Lord Jesus, I want to thank you. I want to glorify your holy name because there's none to be compared to you. Thank you because of our services today. And thank you because of the great works that you are doing in our midst. Let your will be done in our lives as your name is being glorified here in our midst. We bless you and we adore you. And we thank you because of the word that you've given us this morning. Even as we proceed on with other services, let your will be done in our lives. In Jesus' mighty name have we prayed and believed. Amen. Patie Yesu Kristo makofi mazuri. Asante. Tena ulete ingine kama hiyo. Hiyo ni powerful.